Ya shughuli. Kwa hiyo uweza hata kusema ilipita, anajua shughuli ilikuwa juzi. Kana. Wewe mtoto unapenda kunitenda mazingira magumu.
Tuweke wazi, tulikuwa tunaona huo mwendelezo baada ya kutoka kwenye mahusiano ya Devo ambayo ilikuwa fulani za pana pale, lakini inshallah tumekaa vizuri. Sasa vipi kuhusiana na huyo mchumba mpya? Kuna ndoa ambayo ulikuwa umendokeza kipindi cha nyuma kidogo.
Ndugu yangu, kiukweli kwenye swala la mahusiano bado sijatulia, nisikudanganye. Ni mtu ambaye sijui labda ni kama laana ya watu niliowaumiza nyuma, lakini ni mtu mmoja ambaye kiukweli kabisa bado sijakaa kwenye mahusiano ambayo yamenyooka.
Unahisi ni kwa nini labda
Sijajua bado.
watu unaokutana nao au wewe labda misingi ya maisha yako unavyoishi nao wao hawaendi nao sawa, kuna sababu gani?
Kwenye maisha Mungu ana uwezo wa kukuletea mwanamke ambaye unamhitaji au mwanamke sahihi, alafu ukaendelea kutafuta. Elewa?
Unahisi labda kuna uswahili wowote umetokea kutokana na mahusiano ambao ulikuwa nao watu wa zamani labda?
Yaani pengine mwanamke sahihi kwenye maisha yangu alishakuja nikamzingua au nikamfanya demu, afu demu nikamfanya mke. Labda nilijichanganya mwenyewe, naweza kusema hivyo. Umeona, lakini sitaki kuamini kama kwa miaka yote nilokaa sikuwahi kukutana na mwanamke sahihi kwenye maisha yangu.
Tutegemee kuja kuona Makabila anaingia kwenye mahusiano na star mwenzake labda au kuendelea huko nyuma kama tulikuwa tumeona.
Kila kinawezekana, naweza kusema ni muda tu. Muda ukifikia mimi nitafanya.
Kuna kitu gani ambacho unahisi labda hautoweza kuja kukirudia kwenye mahusiano? Huenda ilikuwepo uliopita ulishawahi kukifanya kwenye mahusiano mapya yanayokuja, kwenye mapenzi hautoweza kuja kukifanya.
Sitakuja kumlight tena mwanamke wangu.
Unamaanisha nini? Wengine hatujui Kiswahili bwana Makabila. I mean English.
Yaani sitakuja tena kumfanya mwanamke wangu, yani kwamba wewe ndo mke wangu. Unajua zile? Yaani watu wamjue, namaanisha yani sijui niwekeje unielewe. Unajua wanawake walivyo.
Kumweka wazi yani public.
Yeah, wanawake walivyo bana. Mwanamke anaweza akakupenda akakuheshimu, lakini DM sasa watu wakishaanza kuwaka naye DM na akajua he, kuna watu kama wananidmire kuliko Dulla. Unajua wanawake watu fulani kuchange sana.
Hiyo experience ambayo unaniambia ushaikutana nayo kwenye mahusiano.
Ni mara nyingi sana, mara nyingi. Alafu hiyo nahisi ndio inanifelishaga. Na kwa nashinda kukaa kwenye mahusiano sababu kila mwanamke animpata.
Kwenye maisha yako jumla mahusiano yana play asilimia ngapi? Huenda hiki ni kitu kikubwa ambacho huenda hata kinachangia kumrudisha kidogo nyuma kwenye mziki Makabila, kinampa stress.
Yaani mahusiano mimi kwangu yanachangia, ni sehemu naweza kusema kwa 70%.
Zinabaki 30.
70 zinabaki 30 mwanangu. Yaani
Mziki unachukua asilimia ngapi?
nisikize nikwambie, yaani mahusiano kwangu yana nafasi kubwa kwa sababu mimi naamini mapenzi ni zaidi ya maisha ya mtu. Umeelewa? Na mimi ndugu yangu sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sina starehe yoyote. Kwa mimi na enjoy tu, au starehe yangu kubwa napompenda mtu akarespondi yale mapenzi kwa vitendo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo vitu kama hivyo mzee.
Ukiwa umeumizwa kwenye mahusiano, Dulla anakuwa ni mtu aina gani? Kwenye stress labda. Unakuwa ni mtu wa kusikiza sana mziki, mtu wa kutoka, mtu wa hasira, unakuwa mtu aina gani?
Nakuwa mtu wa kutoka. Nakuwa mtu wa kutoka sana. Yaani nakuwa story sehemu moja. Hata nikikaa home sikae peke yangu, lazima nitaita wana, tutacheza magame, tutacheki movie. Naweza nikawa nipo kwenye mawazo na nini, lakini kwa muda ule ambao wale wanangu wapo nakuwa na vobol nao ile siku nzima nini. Kwa hiyo katika mfano katika masaa labda 20, si ndio? Inawezekana labda masaa 4 tu ndo nikakumbuka kile kitu, lakini mengine yote nikawa niko na wanangu. Kuona ni mtu wa kusahau kwa design hiyo. Lazima ni mtu wa kujichanganya. Nikitoka nisipokuwa kwa wana, naenda hata kwa Chibu studio tutakaa nini, si unajua tutacheka, tutafanya hivi hivi. Yani uwaga siruhusu kuwa mwenyewe, sababu unapokuwa mwenyewe naruhusu vitu vingine kichwani afu nakuwa naumia zaidi.
Tumeweza kuona ukaribu wako mkubwa sana wewe na Diamond. Ushawahi kuwa na stress huenda za mahusiano ya kimapenzi, ukaenda kukaa chini kumshauri, kumwambia bro akupe ushauri wote, kumhusisha kitu kama hicho?
Ile ndugu yangu. Unajua Chibu alivyo sio Chibu, yani kuna mtu kwanza Mbosso. Yani Mbosso hata kumwambia blaza nimemkuta mwanamke wangu yuko na mwanaume sasa hivi ninavyokuambia, Mbosso hashtuki. Hata kumwambia blaza mwanamke wangu mimi bwana amenikataa bwana mbele za watu, nimepiga hadi magoti. Mbosso kapiga matukio kiasi kwamba ni mpaka moyo wake sasa umekufa ganzi. Kwa hiyo nilikuwa siku namhadisia, nimemhadisia kama dakika 10 hivi. Nikategemea zile bwana pole mwanangu. Mbona nimemhadisia? Wewe unasema hivyo? Wewe mhadisia mimi hapa nifanyia fulani. Kaona hii baza. Kwa hiyo wale wanangu wote washapiga sana matukio. Yaani Chibu huyo Mbosso ndo mama yangu. Kwa hiyo Hata uhadisie inakuwa kama unarudia tu.
Unahisi katika kupigwa matukio wewe kwenye maisha yako ya mahusiano inaweza kukucheleweshea swala la kufunga ndoa, labda kuweka jiko ndani?
Of course ukipiga tukio huwezi kuoa. Yaani pale stamina sasa hivi kuna habari za kuoa ni unamchanganya. Yaani anaweza akakushangaa akakuona maajabu. Maana tafsiri ya kuoa ni mtu ambaye tayari yani ushakubaliana na kila kitu. Umeona? Ukiona mtu mpaka anaoa mwanangu anamaanisha. Umeelewa? Yaani bado bana mimi naoa sasa. Ina maana akashaamua kwamba hata kama nitafanya mambo yangu, wewe ndo mke wangu. Kwa hiyo wewe ukimzingua, sawa? Na ukiangalia kwa mimi ninavyojua, mtu akishaoa kwanza hata maskani hata kukaa unajua. Kwa sababu hata nusu ya furaha yake inakuwa inaendeshwa kutokana na mahusiano yale ambayo yuko nayo. Umeelewa?
Makabila, hapo hapo labda nikikwambia uniambie tukio la mwisho ambalo umepigwa kwenye mahusiano huwezi kulisahau na linakuumiza moyo, unaweza kuniambia ilikuwa tukio gani?
Ndugu yangu, piga tukio nakumbuka nilikutana na message na video. Lakini mimi nilikuwa nataka nioe. Ni noma sana. Yaani
Nasikia kuna mwanangu umeshapeleka hadi kuchumbia barua nini kule kwenye familia, nasikia barua imekataliwa bwana, mzee wangu. Ndio ulikuwa unataka kuchumbia kabisa uoe.
no, barua kukataliwa. Alafu sipendi kuizungumzia hii kitu. Ila naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Siwezi kuongelea kwa mabaya wala kumuongelea kwa mazuri. Ila namuweka kati. Kwa sababu naweza nikaongelea kwa mabaya afu na kesho na kesho kutwa mambo yakaja yakawa fresh, nitashindwa tena kumlight kwa watu na nini, unajua. Kwa hiyo hata nikae tu nikae kimya. Na sio vizuri kumuongelea mtu kwa mazingira kama hayo.
Kwa matukio haya Dulla Makabila, nategemea ngoma linalokuja huko la kulalamika sana kuhusiana na mapenzi.
Mimi sija kuimba mapenzi sasa. Miaka yote ujue. Nitajaribu kuimba lakini siwezi kuimba mapenzi. Japo ngoma za mapenzi ninazo.
Sasa Makabila, lini ngoma mpya babu? Tangia ningekuwa demu, hey, it's take like a muda mrefu kidogo hapa. Ngoma mpya lini babu?
Mimi naingia location Jumatatu. Kwa hiyo nyimbo inatoka tarehe 25.
Exclusive hiyo umetupa.
Nakupa hiyo kabisa, tarehe 25 ndo nitatoa nyimbo.
Kwa nini hatujawahi kuona collab ya kwako wewe na msichana kama tulivyoona kwa Meja Kunta na Karen?
No, hamna nyimbo yangu ambayo namhitaji msichana. Yaani mimi nilivyo, sifanye collab na wewe kisa mwanangu. Sawa. Niko hivyo mimi. Yaani inawezekana mwanangu kwa FDQ, ila collab yangu inamhitaji Young Lunya. Ila FDQ nikimwambia wewe bro nataka nifanye nyimbo na wewe, yaani hapo hapo akatai. Kwa nini nifanye collab na mtu kisa mwanangu? Nafanya collab na wewe kama nyimbo yangu nakuhitaji. Umeelewa? Kwa ukiona Meja akafanya nyimbo na Karen, nyimbo inamhitaji Karen. Hata mimi nikitaka nyimbo kama namhitaji mtoto wa kike pia nataka mtoto wa kike nitafanya naye.
Haijawahi kutokea mpaka sasa hivi tangu umeingia kwenye game kufanya collab au kutokea labda hata kutokuachia, lakini kufanya collab na mtoto wa kike.
Hamna haja kutokea. Sio mtoto wa kike, wa kiume tu mbinde, wa kike. Mimi mwenyewe nyimbo yangu kushirikisha mtu wa kiume tu mbinde. Ikitokea mtu kimshirikisha mwanangu inakuwa ngoma kali sana.
Nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa tunaona ukaribu umezidi sana kwa Diamond mpaka sasa hivi, na watu walikuwa na expect kuona kwamba kuna ngoma inayokuja, kwa sababu tulikuwa tunakuona mara nyingi sana kwenye studio ya Diamond, mpaka kwenye moja wapo post ambayo Diamond alimposti mtoto wake Tifa akiimba studio kwake, nikaona comment yako pale. So tunajiuliza hii collab huenda inatoka lini?
Kaka, ratiba zinaingiliana lakini mimi naamini kabisa kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Nani nilikuwa nataka kujua nani yule ambaye amemshirikisha mwenzake hapa? Diamond au Makabila?
Utajua tu.
Baba usifanyie hivyo Makabila.
Wewe ndio usinifanye hivyo. Utajua tu ndugu yangu. Utajua tu.
Au sio?
Yaani hamna kitu ambacho utashindwa kujua wewe ndugu yangu. Kwa ikitokea collab ikifanyika, watu wataposti utaona.
Makabila sasa hivi anatembelea usafiri gani?
Makabila sasa hivi anatembea clown tu.
Anatembelea
Clown gari ya kawaida tu.
Crown.
Ya kawaida tu.
Mbona tulioni kitabu akina Stukizo akina Billnass wanatuumiza macho kwa Instagram Makabila kweli?
Sasa kila mtu ana aina yake ya maisha aliyoamua kuishi.
Maanake mzee wa Bwax na ile kama poti fulani kitu kama hicho anatuvimbia sana, anasema hamna msanii wa singeli mwenye gari. Kumbe Makabila na Crown.
Unasikia? Sisi tuna naweza kusema tunatofautiana sana vitambo. Kila mtu ana namna yake ya utambaji.
Yeah.
Mzee wa Box anasema yeye ndo msanii mwenye macho matatu iPhone. Hamna anayemiliki hivyo msanii wa Singeli.
Maana sasa mimi maisha yangu iPhone situmii. Toka nimeanza kumiliki simu. Mimi ni Samsung mzee. Nikitoka kwenye S9 S10. Cheza humo.
Basi poa Makabila, kwa kumalizia tu, neno gani ambalo huenda likawa hata la kumpongeza, la shout out kutokana na Meja Kunta? Tumeona sasa hivi kaziba jino lile, kaziba pengo, kaeka jino.
Fresh, kawa fresh kawa handsome. Basi.
Wewe unaonaje? Bora muonekano ule wa kipindi kile wenye pengo au sasa hivi?
Mimi nalimiss pengo, sijajua wenzangu.
Eh?
Chi. Jamani, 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 jamani.